Ongoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome back to my YouTube channel. My name is Jackson 254 TV. Karibuni. Alright, ladies and gentlemen, sasa hivi familia ya Beatrice Elachi, mbunge wa Dagoretti North, sasa hivi anaomboleza kifo cha mtoto wake kijana, mtoto ambaye inasemekana ni first born. Unaona, huyu kijana inasemekana, ladies and gentlemen, aliweza kupata accident on Tuesday na akakufa. Unaona, so huyu kijana mwenye amekufa anaitwa Elvis Murakana Namenya. Unaona, na huyu Beatrice Elachi ni legislator wa ODM, ladies and gentlemen, yani ako na kacheo fulani huko kwa ofisi ya ODM. Unaona, sasa the reason why nimekuja hapa ni kwa sababu huyu Beatrice na mtoto wake wana trend na wana trend for a wrong reason. Badala wa Kenya waandamane, wamtakie mazuri, wamwambie pole, may your son rest in peace, pole mama. No, Wakenya wanamchamba, wanamchamba, wanamwambia my friend, kilio cha Wakenya, kilio cha Wakenya wakati wakina Rex waliuliwa wakijaribu kupinga finance bill ambayo nyinyi watu wa ODM mkishirikiana na watu wa UDA mlileteanga watu ikakandamiza Wakenya, uchumi kapanda, masomo my friend, sasa hivi wacha nikuambie, sasa hivi ni ya matajiri peke yake. Sasa Wakenya walikuwa wanaandamana ndio ili President Ruto apunguze maisha, unaona, na Wakenya waliuawa vibaya sana. Na baada ya kukakaa kidogo, ladies and gentlemen, watu wa ODM waliamua kukuja na mswada fulani ati ya kura ya maoni, kura ambayo walikuwa wanataka ati kuhusisha Wakenya huko Bomas. Sasa Wakenya walikuwa wanafaa wakuje, kila Mkenya apewangwe microphone, kwa sababu hiyo mswada ilikuwa ya kupinga Rigathi Gachagua, ilikuwa ya kuimpeach Rigathi Gachagua. Sasa watu walikuwa nafaa waseme yes, Rigathi must go, yes, Rigathi must go, lakini hawakukuwa wanataka mtu yoyote mwenye anasema Rigathi must stay, kwa sababu ni kitu ilikuwa imepangwa na chama ya ODM na chama ya UDA, unaona, for their own selfish benefit. Sijui kama unanipata, I hope mnanipata vizuri, ladies and gentlemen. Sasa kwa hiyo mkutano, Morara Kebaso alikuja na akakuja akapinga kabisa zile maneno zinaendelea pale Bomas. Huyu Beatrice Elachi wakiwa na nini Atieno Kajwang', unaona Mr. Kajwang', yani ndugu ya Otieno Kajwang', unajua anaitwa Mr. Kajwang'. Sasa huyu ndugu ya Kajwang', my friend, ladies and gentlemen, aliweza kuleta shida, wakatukana huyo kijana, wakapigwa pale na goons wa ODM, akapigwa vibaya sana. Morara alipigwa na akaumizwa vibaya sana. Sasa maneno ya Beatrice kwa hiyo mkutano alikuwa anasema yes, kanyaga kabisa, gonga yeye, tandika kabisa. Yani alikuwa na insight apigwe kabisa. Na unajua kitu chenye Morara alikuwa anapigania ilikuwa ni kitu yenye ina favor wa Kenya, unaona. So kutoka wakati huo, wacha nikuambie, wa Kenya wenye wameokoka kwa online wamekuwa wakiombea mwanamke mabaya, wamekuwa wakimwombea mabaya, na hiyo maombi imeenda ikachukua the most fruitful fruit kwa familia yake. Imagine kijana mwenye huyu mama amekuwa akitafutia mali nyingi zenye ata inherit. Unajua wanawake, wacha nikwambie, wataolewa. Hawa wanawake wanaweza olewa na wazungu, wanaweza wakaolewa kwingine, wanaweza olewa kwa mafamilia za kitajiri. Lakini kijana ndio mtu mwenye wanga anachunga boma. Hata mama kama atakufa, kijana ndio wanga anazika. Hawa wengine yani kijana ni mtu ambaye katika Waafrika usipozalia mwanaume mtoto kijana, wanga na hata wengine wanakuhanya. Ni wanaume wachache sana wenye wanafahamu ya kwamba mtoto ni mtoto, lakini wengi wanga wanaongeza bibi kwa sababu tu hauzai kijana. So you can imagine huyu Beatrice Elachi baada ya kutukanwa kwa mtandao, baada ya kuanikwa na Maverick Aoko kwa mtandao, ladies and gentlemen, sasa hivi my friend huyu mwanamke my friend sasa hivi ana Anachambwa vile Chebukati alichambwa wakati alikufa. Chebukati alichambwa during the day alikufa mpaka ile siku alizikwa. Alichambwa mpaka bibi yake kwa matanga wakati alikuwa anazika. Chebukati akasema, we, kama kuna familia imechambwa na kukua bullied kwa mtandao na watu wa social media ni familia yangu. Unaona? So hata huyu Elachi pia yeye pia anachambwa kwa sababu mtoto wake hawezi akakuwa special kuliko wakina Rex wenye walimiminiwa marisasi kwa street mchana. Watoto wenye waliuliwa kwa Parliament Road ni wengi sana. Kwa hivyo maisha yao watoto iko more important hata kuliko ya huyu mtoto wa Beatrice Elachi. Kwa hivyo Beatrice Elachi, ladies and gentlemen, analia kwa mtandao akiambia Wakenya, kwa nini mko so heartless? Hamwezi ona nimepoteza mtoto nini? Nini? Hivyo ndio Wakenya walikuwa wanataka huyo mtoto akufe. Kwa hivyo wanasema maombi yao imetimia. Unaona, wanasema maombi yao imetimia. Imagine ukitendea mwenzako mabaya, wacha nikuambie, hata wewe mabaya yanakuja. Unaona, malipo ni hapa hapa dunia. Hivyo ndio Wakenya wanasema. You imagine mpaka Lawyer Njiru, ladies and gentlemen, hata yeye pia amepinga pia, anaambia huyu mwanamke hapana, ulikosa sana. Wale maneno yenye ulifanyia Gen Z. Wakati Gen Z walikuwa wanatafuta democracy yao, ukasababisha my friend wakauliwa. Hata yeye pia vile vile anaunga Njiru, Lawyer Njiru anaunga ma Gen Z mkono, anawaambia yes, Ruto must go. Na hii regime yake hii, watu wanapenda pesa hata kuliko sijui nini. Mimi guys hata naelewa, nashindangwa kuelewa ni nini kinaendelea Kenya, ni nini kinaendelea Kenya, ni nini kinaendelea Kenya. Hii post yenye huyu mwanamke aliweza kupost pale tarehe 13 Januari. Hii post my friend ilikuwa ni post ambayo ilisababisha Wakenya wakachukia huyu mwanamke, walimchukia with a passion. Wanaonanga huyu mwanamke kwa mtandao akiongea. Yaani wanamwangalianga hivi wanasema, yani unadharau Wakenya kwa sababu wewe uko na watoto wazuri, wewe uko na pesa mingi. Yaani umekuwa kwa serikali hiyo miaka yote na unaenjoy na uko na cheo kwa ofisi ya ODM. Ndio kwa maana unatutreat namna hii. Wacha tuone. Wakenya wameishi kumwambia mabaya na maombi mbaya, wacha nikuambie, ikishatuma kwa nyumba yako, wacha nikuambie, na Wakenya maelfu, haikuangi mzuri. Haikuangi, hiyo ni laana tu, hiyo ni laana. Hiyo ni laana. Mimi sielewi hata ni nini inaendeleanga huko Dagoretti. Huyu mbunge anatoka Dagoretti North. Na pia huko Dagoretti bado kuna mbunge mwingine Dagoretti South kwa jina John Kiarie. John Kiarie known as KG, ule wa nini, wa Ridiculous, wakati Ridiculous ilikuanga imeshikanga zile miaka za zamani. Huyu JJ wakati pia majenzi walikuwa wanaandamana, mapicha zinapostiwa na watu wa media vile majenzi wanavunja vitu, wanaharibu vitu. JJ alikuja kwa parliament akaambia Wakenya uongo. Wakenya hakuna, Kenya hakuna kitu inaandamanwa. Hizo mapicha zenye zinapostiwa kwa mtandao ni picha ambazo zimedownloadiwa, zimefanyiwa ukarabati. Wakenya wako tu sawa. Kenya wa Gen Z wako sawa kabisa, hata wanasupport hii serikali. Gen Z walikasirika sana. Huyu mtu sisi tunataka hii serikali iende, na yeye anasema sisi tunataka ikae. Walimteach a lesson yenye hadi wale huyu mwanaume hajawahi ongea tena. Walienda wakachoma ofisi yake pale Dagoretti Junction, pale kwa Equity pale next ukielekea Kawangware pale. Walichoma vibaya sana. Ikaisha. Huyu mwanaume alikuwa anaenda kwa mikutano my friend, anapigwa. Tangu wakati huyo mwanaume sasa, tangu wakati huo huyu mwanaume my friend sasa siku hizi aongeangi mingi, ananyamazanga tu. Kwa sababu aliambiwa wewe, hey, utajua hujui. Jaribu tena kuongea utaona. Tutakufanyia makubwa zaidi kuliko hivyo tulikuchomea ofisi. So ni uchungu sana ladies and gentlemen. So huko Dagoretti guys ni mahali ambapo sisi kama wana Kenya uanga tunaangalia tunashindwa, kwani shetani inaishi huko. Kwa sababu there is no way Dagoretti mzima mumechagua viongozi wenye ambao hata waoni wa Kenya wakiteseka. Na hawa viongozi mliwachagua ndio ili wawa represent, lakini wamefika huko juu Wana represent mtu mwingine wa opposition, mtu mwenye ambaye anawaumiza. They are siding with the oppressors, ladies and gentlemen. So ladies and gentlemen, ni huzuni sana kuona hii familia yale machungu inapitia na Wakenya huku wana jubilate, wanashangilia, wanamwambia na bado, na bado. Wewe mwanamke bado, wanamwombea hata hao watoto wengine wenye wamebaki wakufe. Imagine. Yote tu ni kwa sababu aliwatakia mabaya. Yote tu ni kwa sababu yeye hakujali kuhusu watoto wa watu wengine, akaona wao ndio peke yao wanafaa, watoto wake wao peke yao ndio wanafaa kukula manyama na masoseji na makuku na mabacon na kuendesha magari kubwa kubwa. Sasa ona hizo magari kubwa, hizo mabacon na hiyo kujigamba na mtoto. Sasa ona mtoto amehalas, kufdead, amekufa. Ndio ili iwe funzo kwa watu wengine wenye ambao hawajali watoto wa watu. Kwa hivyo mtu yoyote mwenye unanisikiliza, tafadhali ukiona mwenzako my friend ananyolewa, tia kido nini majini, kwa sababu wacha nikwambie, hauwezi ukatakia mtoto wa mtu kukufa alafu wewe uexpect hata wako wataishi. Unaona, ombea watoto wa watu mazuri na wewe pia wako pia wataombewa mazuri, lakini huwezi uka incite magoons kupiga Morara na viti, wanampiga ukisemanga toa yeye, kwenda kabisa, tandika, kanyaga, asifu sio mtu. Thank you so much guys for listening. Let us meet on the next video. Please let me know your thoughts there on the comment section. Yes, tujue namna gani au vipi, mjue nawapenda sana. Until next time, God bless you. Bye bye. Jackson hapa. Mwah.